Bwana, niko na shabiki wa Simba kindakindaki William Simba. William, kwanza kabisa mambo vipi bwana?
Bwana, mambo shwari. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na neema kwa zawadi kubwa ya uhai. Wanasema tusiache kuwaombea wengine hata kama maombi yetu bado hayajajibiwa.
Bwana, mimi nataka tuwazungumzie hapa kuhusiana na mechi ya klabu bingwa barani Afrika Young Africans dhidi ya CR Belouizdad. Kumekuwa kuna taarifa nyingi ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha aliyekuwa kocha wa Taifa Stars akiwapokea hao wenyeji wapinzani wa Young Africans. Wanasema kwamba anaihujumu Young Africans. Kama shabiki wa Simba unazipokeaje hizi taarifa?
Taarifa mimi nazipokea na nimesikiliza kupitia Manara. Mimi kwanza nazipokea kwa masikitiko kutokana na kumwataki yule kocha wa Taifa Stars kwenda kumwataki mwandishi wa habari. Unajua waandishi wa habari hata kwenye vita wanalindwa. Kwa hiyo mimi naona tatizo ni hilo kwa kocha, lakini kusema kwamba eti kocha anaihujumu Yanga, hilo ndo si mimi nitakuwa ni mtu wa mwisho kuamini. Anaihujumu kivipi? Yaani unaposema anaihujumu Yanga kivipi?
Labda anawapa mbinu bwana.
Kuwapa mbinu Yanga, mbona amecheza mechi nyingi sana? Ulikuwa unajuaje kama hawajatuma makachero wakuja kuichunguza Yanga? Yanga hawezi akachunguzwa kwa mechi moja. Yanga ni waoga. Yaani mimi ninachochukulia hicho kitu ni uoga tu wa Yanga, lakini kuhusu kuwahujumu hapana. Kitu ambacho kimenisikitisha ni ile hali ya kocha kumwataki mwandishi wa habari, lakini kuhusu kuihujumu Yanga hilo mimi sikubaliani nalo hata kidogo, kwa sababu yule ameenda kuwapokea kama ni mwenyeji. Kwa swala la kuihujumu Yanga hapo mimi sikubaliani nao. Yanga
Kwa kukubaliana nao kabisa kwamba kuhusu hujuma hapana.
kuhusu hujuma hapana. Yaani kuhusu hujuma hapana kabisa, yani sikubaliani nao hata kidogo. Kwa sababu naam.
Lakini William, tunaweza kusema kwamba alichokifanya kocha kuwapokea wapinzani wa Young Africans ni sahihi?
Mbona kuna kipindi Yanga wenyewe kama mashabiki kwenda kuzipokea timu pale za Uarabuni, tumeona mechi nyingi sana. Mashabiki kibao wa Yanga walikuwa wanaenda pale wanawapokea mpaka Waarabu wanawapigia makofi. Kwa hiyo swala la kuwapokea mimi hapana. Yanga wazichange tu karata zao vizuri, wasianze kuleta visingizio. Wasije wakafungwa hapa goli 4-5 wakaja wakasingizia kwamba oh, kocha alitoa mbinu. Hapana. Unapokuwa shujaa, unapokuwa mwanajeshi, silaha zako za kupigana vita lazima uziweke sawa ili kusudi uende kupambana. Ila swala la kuhujumu hilo halipo. Kitu ambacho kimenihuzunisha ni namna kocha ambavyo wamemwataki mwandishi wa habari, kwa sababu waandishi wa habari ni kioo cha jamii. Kwa mimi kwa upande wangu ndivyo, lakini swala la kuhujumiwa hilo halikubaliki kabisa. Mimi nasema Yanga wajichange karata zao vizuri waweze kuwin, ili kusudi pia Yanga kwenye haya mashindano inatakiwa zaidi ya goli 3. Lazima ashinde goli 3. Ukiangalia makundi atakavyoenda, nadhani Belouizdad anaenda ama kule kwake. Kwa hiyo matokeo yoyote ambayo yatatokea hapa kesho, Yanga watampa nguvu. Yanga anaweza akashinda, lakini tatizo likawa kwenye kufuzu. Inatakiwa Yanga apambane kwa jasho na damu, walau apate hata goli 4 kesho, ili kusudi aweze kusogea sogea kwenye hatua ya klabu bingwa.
Naam.
Ndio.
Maana mimi nataka tuzungumzie pia hili swala. Wanasema kwamba kwa mujibu wa waandishi wa habari waliokuwepo katika tukio pale Serena Hotel kwamba kocha aliwazuia mashabiki, amini mwandishi wa habari kurekodi baadhi ya picha, kupiga picha, kurekodi baadhi ya video na akachukua simu kafuta. Kwako unafikiri kwamba labda alikuwa anahisi nini kocha kitukio lile alilofanya?
Unajua ukiangalia kocha ametoka huko amefungiwa, yani kuna vitu vingi sana ambavyo vipo. Kwa hiyo akaona nadhani ni swala la kuchafuliwa, kwa sababu pia swala la kuongea kwenye vyombo vya habari pia ni swala la mtu binafsi kuwa tayari. Kwa hiyo pia kama alikuwa ameanza kumhoji kwa maelezo, alikuwa anataka kuanza kumhoji lakini alikataa, baadaye anataka kumhoji alikataa, lakini akaenda akajificha na simu. Alifanya kitu bila ridhaa yake. Kwa hiyo ndio maana kocha akaenda akampokonya simu akaweza kufuta. Kwa hiyo mimi sioni tatizo, kwa sababu mtu kuongea sio lazima. Uhuru wa kuongea of course upo, lakini ongee. Umeona? Kwa hiyo kocha hakuwa tayari, kwa sababu mwanzo nadhani walimfuata tokea airport, walimfuata akakataa. Kwa hiyo alipofika Serena Hotel pia akawa kama anamforce. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni ridhaa yake pia. Kwa hiyo ndio maana akaenda akachukua simu akafuta. Hujuma halipo. Wao Yanga wacheze tu kama mtu mzuri, wasifanye jozi. Unajua kikojozi siku zote huwa hapati usingizi ugenini. Kwa hiyo Yanga wasio kama vikojozi kwamba wakifika ugenini wakawa wanahangaika kutoka nje usiku. Wazichange karata zao vizuri washinde. Tatizo la kuhujumia walipo. Wakifungwa ni uwezo wa timu. Ila mimi kwa upande wangu naombea sana Yanga ili kusudi na wao wazionje zile, wazionje kwenye klabu bingwa. Unajua wao ndo wameingia sasa hivi, ndio maana walipoingia tu tuliwakaribisha kwamba Yanga karibuni kwenye klabu bingwa. Wazichange karata zao vizuri, mimi nawaombea, niko nao pamoja ili kusudi waweze kufuzu. Natamani sana kuziona Simba na Yanga zinasogea sana juu, hasa kwenye haya mashindano ya kimataifa.
Nilijaribu kuongea na shabiki wa Young Africans moja akasema kwamba kuiombea Simba heri kuelekea katika mchezo unaofuata dhidi ya Asi kwamba ashinde itakuwa ngumu kwake. Kwako imekuwa tofauti, kwa nini?
Unajua mimi kwenye swala la kimataifa, kwa sababu ni timu ambazo zinapeperusha taifa letu linajulikana, tunaongeza hata vile pointi, tunaongeza na vile viwango vya timu zetu kuongezeka. Nadhani kutoka kwenye idadi ya timu mbili tupate walau timu nne. Kwa hiyo mimi tamaa yangu ni kuona Simba anafanya vizuri, Yanga anafanya vizuri, walau tuwe na wawakilishi wanne, mwakani tumbebe mtu mwingine wa pili na watatu. Kwa hiyo mimi issue yangu kwa taifa ili kusudi likue kimpira, lazima tubebe na hao watu. Hata tunatanua pia hata wigo wa soka kuuza hata wachezaji. Ukiangalia tu sasa hivi watu wanaziangalia timu zetu za Simba tu na Yanga, lakini kuna wachezaji wazuri ambao wako Azam wanatakiwa wapate masoko, wako Singida inatakiwa wapate masoko pia. Kwa hiyo mimi nadhani kwa upande wangu Simba zikifanya vizuri na Yanga zitakuwa zinaonekana hata kwenye kimataifa. Kimataifa ndo kinaonesha soko la wachezaji. Kwa mimi kwa upande wangu naiombea Yanga ifanye vizuri pia. Mimi kwa upande wangu ni siku nzuri sana. Tunaenda kwenye wiki, naweza nikasema ni wiki ngumu sana hasa kwa timu zetu zote mbili za Simba na Yanga. Kwanza unajua kwenye swala la kimataifa mimi nasema tunaongea lugha moja. Kwenye swala la kimataifa kwa sababu tunapeperusha bendera ya taifa, lazima tuongee lugha moja. Wote tuko kwenye lugha moja. Kwa hiyo tunaenda kwenye wiki ngumu sana kupambana kwenye hatua tulizokuwepo ili kusudi kuweza kusogea sogea juu zaidi ili kusudi walau tuweze kuongeza ongeza pointi na kufuzu kwenye hatua hii hapa. Mimi kwa upande wangu tunaenda kwenye hatua nasema nani, mashindano yamebadilisha shape. Sasa hivi yanahama kwenye shape ya mtoano, yanahama kwenye shape ya makundi, yanaenda kuwa ya mtoano. Kwa sababu kama hautazichanga karata zako vizuri lazima urudi nyumbani. Kwa mimi kwa upande wangu naziombea timu zetu zote ziweze kupambana sana kwa jasho na damu. Sisi kwenye mashindano haya tunaingia kama kaka. Kuna wadogo zetu ambao wako nyuma, ni lazima sisi kama wakina kaka tufanye vizuri ili kusudi wadogo zetu wanapokuja, ili kusudi na wao waweze kuangalia mfano wa kaka, kwa sababu tunaanza kucheza sisi na sisi ndo kwenye haya mashindano ni watu ambao tumecheza muda mrefu sana. Yanga wanatuangalia sisi kama kaka zao. Kwa ishara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama Simba tutafanya vizuri dhidi ya ASEC Mimosas, Yanga watatumia jasho na damu ambayo sisi tutaimwaga kule Ivory Coast kuweza kumuua FC Belouizdad. Mimi kwa upande wangu mechi zote ni ngumu. Mechi zote ni ngumu. Unajua tunapoongea mpira lazima tuache 15%. Tunasema maajabu. Lazima tuache 15% za maajabu ya mpira. Mpira unachezwa kwa dakika 90, lakini tusinene tukamaliza maneno. Unapoongea mpira lazima uache maneno. Kuna 15% za maajabu. Maajabu siku zote yani hutokea timu ndogo kuzifunga timu kubwa. Kwa hiyo tunapoongea mpira lazima tuache 15% za maajabu. Mimi kwa upande wangu ukiangalia kwenye kundi la Simba anasema tuna advantage kubwa sana ukiangalia kundi lilivyokaa. Tukimwangalia mtu wa kwanza pale pointi alizokuwa nazo, nadhani naweza nikasema amefuzu. Kwenye kundi letu sisi la Simba tunamtafuta mtu wa pili pekee ambaye anatakiwa aungane na ASEC Mimosas. Kwa mimi kwa upande wangu kwa Simba yangu nadhani tunaenda kupambana kesho, itakuwa kivumbi na jasho, tutaweza kuvuna alama tatu kama sio moja, ili kusudi tuweze kusogea sogea mechi yetu ya mwisho dhidi ya Jwaneng Galaxy ambao tutacheza hapa Taifa nadhani tarehe 2, tuje tupambane kwa kivumbi na jasho. Sisi Simba kwenye mashindano haya mechi za maamuzi, mechi ya Jwaneng Galaxy ni mechi ngumu sana. Ukiangalia aina ya Jwaneng Galaxy nadhani 2017 2018 alishai kututoa kwenye uwanja wa nyumbani, lakini lazima tupambane sana kwenye mechi za maamuzi. Simba najua tunajua kuzicheza. Tuliona hata msimu jana ulivyopita tulicheza hapa na Oloya nadhani piga goli 7. Kwa hiyo mimi kwa wangu kwa Simba yangu na mechi za maamuzi lazima. Kule tumeenda kuchukua point moja. Patikana tatu tunakuwa tumeenda juu ya malengo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu na Simba yangu najiamini sana tunaenda kuwin.